Tuwapate wanafunzi wa kujitegemea, wa kusimama, wale wa misionari. Hapo ndipo unasema kanisa limekuwa, sio kuwabatiza tu na kuongeza waumini sehemu moja. Tupate wale waumini waliokuwa wanafunzi wake kweli kweli, wale waliokuwa wafuasi wanaomfuata Yesu Kristo na matendo yake, na wanasimama katika imani, na wao wanazalisha tena kanisa. Ukiona mtu anakuhubiria unamshukuru Mungu. Unapoona Mkristo anasimama na yeye anatetea imani mahali pengine, unamshukuru Mungu. Kuna mtu mwingine hata ukimwambia ongoza kipindi jumuiya, anaomba uzuru, anaogopa kuongoza kipindi jumuiya. Akipangwa anaomba uzuru. Anasema jamani wapendwa, samanini, leo sitakuwepo. Jamani ninaomba mnisaidie. Yaani sio tu kusaidia mpendwa, huo uzuru umeanza baada ya kupangwa. Siku zote anahudhuria jumuiya, lakini mpange mwambie utaongoza liturujia, anaanza. Yaani mimi mwenzenu mjue, yaani mimi ninaombaga tu ruhusa tu, lakini leo umekataliwa. Ya nini? Acha kuwa na shaka. Yesu Kristo yuko pamoja nawe. Musa akawa na shaka. Mungu akamwambia, wewe ninacho cha kusema, yupo mtu atakayesema, ninajua una kigugumizi, lakini yupo atakayekuelekeza na watu wataelewa, watasikia. Akasema nikaseme nini ili wajue kwamba wewe ni Mungu? Akasema kawaambie mimi ni niko ambaye niko. Watu watajua kwa ishara zangu na nguvu zangu. Na watu wataelewaje kwamba wewe Mungu yuko ndani yako? Watu wataziona ishara za Mungu kwenye maisha yako. Watu wataona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Ndipo watakiri kwamba huyu Bwana uliye naye ni kweli ni yule ambaye aliyekupa mamlaka mbinguni na duniani. Haleluya. Injili ya leo ni utume. Tunatumwa kwenda tukapeleke injili. Umisionari. Umisionari wetu uwe ndani yetu. Sisi Wakristo, umisionari wetu sisi ndo tuwashuhudie. Mtu mwingine anaweza kaogopa hata kukatisha kwenye mtaa wake, anaogopa hata kushika Biblia, watamuuliza kwamba yeye ni Mkristo, anaogopa. Aliye na Yesu Kristo haogopi, ana ujasiri, anajua injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, na kazi yake ni kuwavuta watu wamjue Mungu, ni kuwasogeza watu kwa Mungu. Wewe ukiona Januari mpaka Disemba, hata mtu kumshuhudia kwamba bwana karibuni karibu kanisani Bomba Mbili, unaogopa. Akikwambia unasali hapa, labda atakuhoji, atakushtaki. No, usiwe na shaka. Yesu alishabeba yote msalabani. Acha kujadili historia ya miaka hiyo, mwambie historia hii damu ya Yesu ilishanitakasa. Historia hii damu ya Yesu ilishanibadilisha. Kuna watu wanasema alikuwa, alikuwa, haijalishi nilikuwa, sasa nimekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, sasa nimekuwa kiumbe kipya. Acha watembee na alikuwa, wewe waambie nimekuwa tena. Simama kwa ujasiri. Wewe haijalishi kujieleza. Nilikuwa nawachekesha wazee wa kanisa ofisini, naambia ule wimbo mimi wa Kidumu sijui tulikuwa walevi kuliko wewe. Walikuwa wanaimba vijana hapo, akasema yeye anajitangaza ni alikokuwa yeye alikuwa. Ya nini? Nilikuwa na dhambi, Yesu ameitakasa, nimepona. Kuna shuhuda zingine watu kukuamini sio leo. Ameacha kweli? Wewe anayekuamini ni Yesu Kristo peke yake. Haina haja. Sijui kuchambua chambua, sijui eleza. Na unapendaga, mtu anapendaga kwenye TV, eleza ilikuwaje? Yaani sasa wanawaigiza kina Mamposa Mauje. Ilikuwaje? Basi mimi baba mmoja anasema kuna katuni wamekitengeneza kinapita. Ilikuwaje? Yaani nilikuwa nauza ubuyu mfuko mmoja. Ikawaje? Wameweka sauti ya mtumishi, ikawaje? Sasa hivi nauza ubuyu mfuko mzima. Haleluya. Ndio injili ninazotaka hizo. Lakini tukisema neno la Mungu lina nguvu linaponya, unaona unachelewa. Tukisema neno la Mungu lina uwezo wewe wa kukutoa sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, neno la Mungu linakupa ujasiri wa wewe kusimama, kujitegemea. Mimi nawaambia hapa washirika wangu, ninachotaka mnaosali hapa, kila mtu awe na ujasiri wa kusimama, kujitegemea yeye kama yeye. Imani yako ifanye kazi, imani yako ilete matokeo, imani yako ilete matunda yaliyo mazuri. Kila mtu aseme Bwana amenitendea, Bwana amenijibu, nilimuomba amefanya. Sio namshukuru Mungu wa fulani. Hakuna Mungu wa fulani, ni Mungu wako, ni Mungu wangu, ni Mungu wetu sote. Na Mungu hana upendeleo. Kaa kwenye neno, Mungu anatenda. Muujiza unao wewe mwenyewe. Mwenye kutengeneza muujiza ni wewe. Mbona kila mmoja ukitaka kujua kama umeutengeneza wewe muujiza, kwanza Nenda. Wanasema hata huyo anahubiri Injili, waambie ni mimi nahubiri Injili. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Watembea na historia. Wakristo wa sasa hivi hasa wa KKKT tunachelewa kupokea matokeo ya kimungu, tunachelewa kuziaminisha imani zetu, tunatembea mno na historia. Wapendwa, tuache kutembea na Yesu wa historia, tutembee na Yesu wa matendo anayetenda. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya. Midomo